Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.
Huu waligani mpenzi msikilizaji wa idhaa ya Kiswahili ya Radio Kivu popote pale ulipo, na tumai mzima wa afya na muda kama na huko kando kando ya redio yako kwa ajili ya kuendelea kusikiliza matangazo yetu. Na ukaribisha kuweza kufuata uchambuzi wa habari zetu ambao unajumuishwa na ukurasa wa habari muhimu, ripoti za waandishi wetu toka kona mbalimbali, ukurasa wa habari za michezo pamoja na habari za kitaifa na zile za kimataifa. Naitwa Safari Alimasi, mchambuzi wako wa leo, itasaidiwa mitamboni na Jean Ekala Jaden, na kualika uweze kunitegea sikio mwanzo hadi mwisho wa uchambuzi huu. Nasema karibu. Msikilizaji, kabla ya kuingia kwenye undani wa uchambuzi wetu wa habari, unakuwa unapata fursa kuweza kupata habari muhimu ambazo za leo zitasomwa naye Omar Makelele Ozil. Hu hali gani Omar?
Niko salama mwenzangu Safari Alimasi Dilwe.
Na labda umeandalia nini wasikilizaji kwenye habari muhimu kwa siku ya leo?
Leo nimeandalia wasikilizaji wetu hapa katika mji wa Baraka ni kwamba uongozi wa kamati ya wauzisha mafuta aina ya essence na mazut umeomba kwa wafanyabiashara wa bidhaa hiyo kuheshimu bei iliyopangwa na kitengo cha uchumi wa taifa mjini Baraka pamoja na kamati. Huko Makobola ni kwamba ameachiwa huru engineer Moize, mfanyakazi kwenye kitengo cha INPP Fizi Baraka, baada ya kuzuiliwa nao wazalendo tangu siku ya 4 ya wiki tunayo kwenye kijiji cha Ngalula si mbali na Makobola. Kwa jambo hilo, Sami Amimu Koktikol amelahani kwa hali hiyo juu ya kitendo hicho. Tumalizie na huko Bujumbura, Burundi, ni kwamba baadhi ya vyama vya kisiasa mchini Burundi vimedai kuwepo kwa ukiukwaji wa haki za binadamu baada ya wananchi kukosa haki za msingi kufuatia kuto kujiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura. Naweka nukta katika habari muhimu.
Asante Omari kwa habari yako muhimu. Msikilizaji, tuanze uchambuzi wetu wa habari tukianzia na paka katika mji wa Baraka. Ni vyema serikali yetu ijifunze namna ya kutunza na kuboresha maisha ya wafanyakazi wote ili kujenga amani na sio kama ilivyo kwa sasa. Ndivyo amesema mkuu kiongozi wa shirika jipya la raia NDC Chumvi ya Kongo ndani ya mji wa Baraka, Bwana Lusambi Wanumbe. Amesema hayo siku chache kisha walimu wa shule za msingi kusitisha mgomo wao ambao ulikuwa na lengo la kuomba serikali kuongezea mishahara. Lusambi Wanumbe ameonyesha kuwa ni vyema serikali kuu ya Kinshasa kuona shida za walimu pamoja na wafanyakazi wengine kuwa dharura kama anavyoeleza.
Sisi kama vile shirika la raia NDC Chumvi ya Kongo, katika mikutano yote na viongozi wa serikali kuhusu jambo la walimu na wafanyakazi wa serikali, tunakuwa tumesindikiza serikali kuboresha maisha ya wafanyakazi hususan ya walimu pia. Lazima maisha yaboreshewe, kwa sababu haikubaliki, haiwezekani, haiwezi sikilika. Au ni kinyama. Mtu mmoja apokee 21,000, mwingine apokee sijui waziri 45,000 dollars, na wengine apokee 200 300,000 francs congolais equivalent 80 dollars. Sasa kama sio unyama huu ni nini? Wewe unafikiri kama ndugu msikilizaji, kama katika hali hiyo kwa kweli kabisa vita inaweza kukosa katika nchi yetu, siku gani nchi itapata amani? Haiwezekani. Haiwezekani. Lazima nchi kuwe katika vurugu kila siku. Kwa sababu ya nini? Serikali haina malezi mzuri ya wafanyakazi. Japokuwa ni hao wafanyakazi, hata kama sio walimu, na hao wafanyakazi ndio wanaingiza pesa kwa mfuko wa serikali.
Upande mwingine amegusia juu ya namna askari jeshi pamoja na polisi wanavyofanya kazi kubwa.
Tizama namna gani jeshi letu nalipo kwa leo. Tizama namna gani polisi nalipo kwa siku ya leo. Tizama namna gani wafanyakazi wengine wanapokea mishahara yao. Kama vile sio watu ni nyama. Ina maana serikali, wafanya siasa wetu wanatuona kama miongoni wa wafanyakazi kuna wamoja wa nyama ambao hawapaswi ishi na wengine ndio wako juu wanapaswa ishi. Haiwezekani. Lazima serikali yetu ikirebeshe. Hakuwezi kuwa katika uongozi, muundo wa uongozi, kataba mbili tu za watu.
Wamoja watajiri wa huko juu ndio wafanya siasa na wengine wa masikini wa juu wa huko ndio sisi wa raia. Haiwezekani. Ndio maana ndugu mtangazaji, kwa kujibu swali lako ni kusema kama ni sikitiko kubwa shirika la raia NDC Chumvi ya Kongo na waza ndio muhono wa shirika la raia NDC Chumvi ya Kongo, ambayo hata katika mikutano ya viongozi ni iwe muono wetu tunaosindikiza serikali ili kuboresha maisha ya walimu, wa policier, jeshi, ba medecin na wafanyakazi wengine wote wa serikali, ili kutarajia kuwa na matunda mazuri katika maadhibisho na katika vile vile kufanya jeshi la nguvu. Kama watu jeshi alipo vizuri, wao wanafikiria ya kuwa jeshi atafanya kazi vizuri, polisi atafanya kazi vizuri.
Daima katika mji wa Baraka, uongozi wa kamati ya uzisha mafuta ina essence na mazutu umeomba kwa wafanyabiashara wa bidhaa hiyo kuheshimu bei iliyopangwa na kitengo cha uchumi wa taifa mjini Baraka pamoja na kamati. Kwake Pichen Kumbusa, kiongozi wa uzisha mafuta ina essence na mazutu, amesema kwamba bei imepangwa tayari pamoja na kamati na hivyo ni vema iweze kuheshimiwa, kama vile dumu ya essence pesa 70,000 na dumu ya mazutu pesa 75,000. Pichen Kumbusa anaeleza afuatayo.
Chef wa économie alituitisha tukafanya kikao ya kupangilia bei, na ile bei ilipangiliwa inaisha toka, bei inatoka ku structure, tukatoa ile structure économie pamoja na vitengo ya wauzisha carburant kama vile wa Kadafi. Tulipangilia bei kama hivi: dumu moja ya essence inapaswa kuuziwa pesa 70,000 ya Kikongomani na lita moja inapaswa kuuziwa pesa 3,700 ya Kikongomani. Dumu ya mazut inapaswa kuuziwa pesa 75,000 ya Kikongomani na lita moja pesa 4,000 ya Kikongomani. Ndio mapatano yenye tuliongea na kitengo kenye kuhusika na uchumi katika vile yetu ya Baraka. Nitaweza nikatoa ushauri kati ya wafanyabiashara hii ya mafuta kama vile essence wanaitwa Kadafi. Nitaweza nikawaomba waheshimishe ile bei juu katika nchi iko na vitengo mingi na katika ile vitengo kuna masheria na économie ndio inajua sheria ya nchi katika sekteri yake yanafata. Wanasema hakuna mtu mwenye ataweza akapandisha bei wala kushusha bei. Ikibidi kama ni kupandisha, inabidi tuonane na kitengo kenye kuhusika kama vile économie. Tukisema tupende kupandisha, tunapaswa kuonana tena na kitengo kenye kuhusika, tunapangilia tena bei. Lakini mwakienda nyuma ya sheria, mimi najua économie itamfanyizia kazi na saa moya isikuwe miali, ila tu ninapenda kuwaonesha mambo gisi ilivyo.
Tukiachana na habari za mjini Baraka, tujielekeze huko katika eneo la Makobola. Ameachiwa huru Engineer Moise, mfanyakazi kwenye kitengo cha INPP Fizi Baraka, baada ya kuiziliwa na wazalendo tangu siku ya 4 ya wiki tunayo kwenye kijiji cha Ngalula si mbali na Makobola. Kwa jambo hilo, Samia Mimu Kortikol, mkuu kiongozi wa shirika la raia, amelaani kwa hali ya juu kitendo hicho. Kwake Engineer Moise ameanza kwanza kutoa picha halisi ya namna mkasa ulivyompata.
Nilikamatiwa, ilikuwa mida ya saa 7 ya jana, na sikukuwa na tatizo hata moja. Walikuwa watu watatu wazalendo, na wakasema eti ni lipe 500 francs. Kawaida yao haiko mimi napasha kulipa, ilikuwa ni motare mwenye kijana alikuwa nileta ndio apasha kulipa. Basi akasema ni mtoto mwingine aweze lipa. Basi baada ya kuona makutano ya mingi, nikaona muda naenda, nikapana ile 500 francs. Ya pili mimi kupana ile 500 francs, bakaniambia seme nono, umwe akasema nono, hamtapita hapa, labda nilale mama yangu. Basi akatoka asema atatuonesha, tukabakia pale, akaenda patuko Ngalula. Na baada ya hapo benzake akasema bwana, mwisha lipa ile 500 francs, basi toka mwende yenu. Kufika mbele kidogo tukamkuta mbele ya état major yao, nikasema tumpeleke tumsaidie kwa nia nzuri tu, tukamoto hii tulikuwa nayo ya kwangu, tukaenda naye kushuka, tukasema basi mfungwe. Oh, huyu biko nabo balinipiga, bakatuweka pale chini kabisa, kunyang'anya kila kitu, na tukalala chini kubulongo, bataua batafaa vitu gani, batatumwagia maji. Basi mpaka 22h nikakuwa libéré pale 22h par dérogation.
Gisi nafika sasa Mboko ikaonekana sema nono, hakuna problème, mais komanda wakafika pale, mais au moins nashukuru kwa sababu bandugu wote bali nisaidia na niko huru, nashukuru sana.
Naye Samia Mimu Kortikol, mkuu kiongozi makamu wa shirika la raia tarafani Fizi, ameonyesha hapa mtazamo wao.
Société civile territoire ya Fizi tunaendelea kukemea, tunaendelea kulaani vitendo vya kiuni ambavyo vinaendelea kutendwa na vijana fulani fulani, watu wa nia mbaya ambao wanaendelea kujiita wazalendo kwa kuendelea kuteka, kupiga, kulazimisha watu kutia pesa kwa nguvu ndani ya tarafa la Fizi na hususani musekta ya Tanganyika, ikiwemo kitendo ambacho kilifanyika jana mwendo wa saa 7 kwenye barrière inayowekwa kimagendo pale Makobola Ngalula. Ingenieur Moise wa INPP alitoka Mboko akijielekeza ngambo za Uvira. Ghafla alikwenda kusimamishwa pale ku barrière, wakamulomba 500 francs. Wabatu alitia ile 500 francs, lakini haikukuwa 500 francs njo balikuwa banataka, ilikuwa mama yake ya 500 francs. Na ndio maana tuliwasi viongozi wa sekta ya Tanganyika, tukianza na chef de secteur pamoja na vyombo vyote vile vya usalama wa raia, kuchukua hatua kwa haraka sana kuvunja mabarrière hizi illegal, sababu barrière illegal ambazo zinakuja kuwekwa na makundi fulani fulani ya wazalendo ni barrière ambazo hazitafute usalama wa raia, bali zinakuja kuangamiza raia, zinakuja kuongeza manyanyaso kwa raia. Paske mwenye anajiita mzalendo ni mzalendo juu ya kutetelea raia na mali zake. Me unajiita mzalendo juu ya kuangamiza ndugu yako, raia yako, ile ni uzalendo gani? Ile ni uzalendo gani?
Hivi sasa nampisha mwenzangu Sudi wa Sudi Valente kwa habari za michezo.
Asante sana kabisa mpenzi msikilizaji wa Radio Kivu. Leo kwenye habari za michezo ni kwamba klabu ya TP Mazembe imepata ushindi wa che na kupewa pointi 3 kwenye mechi ambayo ilizikutanisha klabu ya TP Mazembe dhidi ya FC Tanganyika, mechi ambayo ilipigwa tarehe 15 Oktoba mwaka 2024 huko Kalemie kwenye uwanja wa Joseph Kabila. Vijana wa Moise Katumbi Chapwe TP Mazembe wamepeleka malalamiko yao kwenye ligi kuu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo maarufu Linafoot, huku wakidai kwamba klabu ya FC Tanganyika walichezesha mchezaji ambayo yuko na kadi za njano mbili. Na kisha baada ya siku kupita, huku viongozi wa ligi kuu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Linafoot wakiwa kwenye uchunguzi, hatimaye wameamua kuwapa klabu ya TP Mazembe ushindi mbele ya klabu ya FC Tanganyika. Tukumbushe kuwa mtanange huo wa klabu ya FC Tanganyika dhidi ya TP Mazembe ambao uliweza kupigwa Kalemie tarehe 15 Oktoba uliweza kutamatika kwa sare ya tasa, yani 0-0. Na huko katika bara la Ulaya ni kwamba ligi kuu kabambi nchini Uingereza maarufu Premier League itaweza kutimua vumbi siku ya Jumamosi ya wiki tunayo katika wiki yake ya 10 ambako mechi kadhaa zitaweza kupigwa. Majira ya saa 8:30 vijana wa Newcastle wataweza kuwapokea vijana wa Arsenal Gunners, huku majira ya saa 11 kamili za jioni mechi takriban 5 zitaweza kupigwa. Bournemouth watacheza dhidi ya Manchester City, Ipswich Town watakuwa uso kwa uso dhidi ya Leicester City. Majogoo wa Uingereza Liverpool watakuwa uso kwa uso dhidi ya Brighton, huku Nottingham Forest watakata mzuwa fitna dhidi ya Ukanyundo hapo nchini Uingereza West Ham. Southampton watacheza dhidi ya Everton na klabu ya Wolverhampton majira ya saa 1:30 watacheza dhidi ya Crystal Palace. Lakini kule Hispania katika wiki yake ya 12 ni kwamba Osasuna watacheza dhidi ya Real Valladolid majira ya saa 9, huku Girona watakuwa uso kwa uso dhidi ya Leganes. Huko Italia Bologna watacheza dhidi ya Lens, Udinese watacheza dhidi ya Juventus na klabu ya AC Monza watakata mzoa fitna dhidi ya AC Milan. Mchezaji Thomas Müller anafikiria kustaafu kucheza soka mara baada ya mkataba wake na klabu ya Bayern Munich ya nchini Ujerumani utakapomalizika mwishoni mwa msimu huu. Na mwishowe ni kwamba klabu ya FC Barcelona ya huko nchini Hispania inamfuatilia winga wa klabu ya AC Milan raia wa Ureno Rafael Leao ili kumsajili katika dirisha kubwa la usajili msimu ujao. Mpaka hapo mwenzangu Safari Almasi nimetinua sina la ziada na weka nukta kwenye habari za michezo. Nikola Vala nambari 7 mgongoni ya Radio Kivu.
Ni kushukuru sana Sudi wa Sudi Valente kwa habari yako ya michezo. Msikilizaji, endapo ndakuja kujiunga nasi, ni ukumbushe kwamba unaendelea kusikiliza idhaa Kiswahili ya Radio Kivu, ambako ni muda wako mzuri wa kuweza kufuata uchambuzi wa habari zetu. Unatupata kwenye masafa 93.0 FM, vile vile unaweza ukatupata kwenye mtandao wetu wa YouTube ukiandika Radio Kivu Baraka, bila shaka utapata uchambuzi huu wa habari.
Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Huko Minova ni kwamba shirika la raia ndani ya usultani wa Buzi pa Minova tarafani Kalehe linakemea kwa mara nyingine tena vitendo vingi vya unyanyasaji vinavyoripotiwa katika maeneo mbalimbali vikiendeshwa na wazalendo. Kwake Sadiki Jije, mkuu kiongozi wa shirika la raia ndani ya usultani huo, ameonyesha kuwa kitendo cha hivi karibuni ni cha wakaaji wa kijiji cha Kalungu ambao wanakuwa wahanga wa vitendo vingi vya uporaji na unyanyasaji vinavyotekelezwa na wazalendo kama anavyoeleza.
Wakaaji wa mji wa Kalungu ndani ya kitongoji cha Chebumba wapiga yowe na walilia wakuu viongozi wa jeshi na wa polisi, hata hao wa RAD wa Reserve Armee ya Defense, kwa kuwa kunapita miezi michache wanajeshi wetu wa FARDC waliweza kuondoka huko Kalungu, wamejielekeza kwa shamba za mapambano, na kwa hiyo wazalendo toka Nord Kivu wameweza jiinstaller huko Chebumba. Sasa hao wanatatiza raia, kunyanyasa vitu, kupora vitu, hata kunyang'anya mali ya raia. Nyumba nyingi zimeingiliwa, watu wengi wamejeruhiwa na vifaa nyingi vya nyumbani kupelekwa. Ndio maana wakuu viongozi wa jeshi waweze kuangalia jambo hilo. Pia tunashukuru wakuu viongozi wa jeshi ambao wanapatikana hapa Minova kwa kazi wanafanya mara kwa mara. Wanapopata habari wanashuka kwenye eneo kunakuwa tatizo na wanaweza kuleta usalama. Pia twaomba polisi kuunga mkono ama kufata mwenendo wa jeshi, na pia tunaomba waweze kuadhibu kila mtu ambaye anakiuka haki za binadamu. Tunaomba pia wakuu viongozi wa mji waweze kushughulika na mambo ya usalama na waendelee kutumikia raia na mali yao. Pia tuomba raia wa Kalungu, wa Minova na kando kando, hata wa groupement ya Buzi kuunga jeshi letu mkono, kuwapa habari na kudénoncer kila exaction ama abus ama violation ambayo inafanyika kwa wakaaji wa groupement yetu ya Buzi na Wakalehe kwa upekee.
Tujielekeze huko tarafani Moba katika mkoa wa Tanganyika. Shirika la wanawake wa jeshi ya serikali FARDC tarafani Moba limesema mbele ya naibu waziri wa kwanza na waziri wa ukingo wa taifa kuhusu maisha magumu wanayoyapitia kulingana na ukosefu wa fedha. Wanawake hao wamesema hayo kisha ziara ya kikazi ya mawaziri hao wawili ndani ya matarafa ya Moba kwa ajili ya kuboresha hali ya usalama. Isdor Kashule ni mwanaripota wetu wa huko Moba, ametuandalia ripoti ifuatayo.
Shirika la wanawake majeshi ya serikali FARDC ndani ya matarafa ya Moba limefikisha mbele ya naibu waziri wa kwanza na waziri wa taifa wa ukingo na wapiganaji wa zamani madai ya shida wanaopitia kwa hivi leo. Shirika hilo limetoa madai hayo kwenye uwanja wa ndege wa Lubumba mjini Kirungu saa chache baada ya waziri wa ukingo wa taifa na wapiganaji wa zamani kuwasili ndani ya matarafa ya Moba kwa njia ya ndege hapo Jumanne Oktoba 29 mwaka 2024. Madai ya kudaiwa na shirika hilo la wanawake wa majeshi ya serikali FARDC ni pamoja na hali ngumu ya maisha wanaopitia. Katika barua kilichofikishwa mikononi mwa waziri wa ukingo wa taifa na wapiganaji wa zamani, wanawake hao wameomba serikali kupitia wizara ya ukingo wa taifa kusikiliza madai yao.
Toza na difficulté makasi awa
Tuna shida kubwa hapa Moba, haswa kitengo cha kijeshi. Tunakosa chakula kwa miezi kadhaa, hatuna kambi la kijeshi, watoto wetu wanasoma kwa shida, pesa haitoshi, tunakula kwa shida, tunalala kwa shida, hakuna jinsi. Baba, utuangalie maisha yetu ya kijamii. Waume wetu wanakwenda kwenye operesheni wanakosa chakula. Baba, tunakulilia mbele yako, kama utatusaidia sisi tufanye kifugo, tufanye galeti na sabuni. Baba, tunakuomba mbele yako, wewe ndo baba yetu. Mishahara ni ndogo, jinsi ya kufanya hatuna, tunatembea kwa shida, tunalala kwa shida, tunalilia mbele yako, wewe ndo baba yetu, utuangalie na sisi ili maisha ya kijamii iboreshwe, tunakuomba.
na pasi na biso tozwa social ya bien. Tosengi yo, je vous remercie.
Upande wake naibu waziri wa kwanza na waziri wa ukingo wa taifa na wapiganaji wa zamani amesema akiachukulia madai hayo. Guy Kabombo Mwadiamvita amesema ni pamoja na hiyo rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo amemamuru kufanya ziara katika mikoa ili kujihusisha na hali iliyopo.
Tata mokonzi ya mboka atindi ngai.
Baba wa taifa amenituma mimi, amesema uende mwenyewe ukatazame ukasikie na utaniletea madai. Yeye afahamu na sisi tutafanya ripoti, tutamfikishia yeye mwenyewe na mbele ya waziri mkuu. Hivyo tutafanya kazi kwa pamoja, muwe na uvumilivu, tutatenda. Sikuja bila kitu, ni yeye aliyenituma niende popote. Kama Mungu atapenda nimalize na moya hapa, wakati nitarudi Kinshasa nitamwonyesha. Nitaacha sabuni kidogo niliyotembea nayo. Tutafanya yote ili majeshi ya Kongomani wawe vizuri, na kama majeshi ya Kongomani wanakuwa vizuri na nchi nzima itakuwa vizuri. Ni hiyo niliyokuwa nayo ya kuambia. Akisindikizwa na wanabunge wa taifa wachaguliwa mkoa wa Tanganyika, naibu waziri wa kwanza na waziri wa ukingo wa taifa na wapiganaji wa zamani amezuru tarafa ya Moba kwa ajili ya kuzidisha mbinu ya usalama. Nikiripoti toka Moba, Zidor Kashule, Radio Kivu.
Msikilizaji, kwenye habari za kitaifa ni kwamba inspection kuu husika na fedha nchini DRC IGF imekanusha madai ya waziri mkuu wa zamani Matata Ponyo Mapon kutaja kwamba hajawahi kuhusika na ubadilifu wowote wa mali za umma pindi akiwa kwenye wadhifa huo. IGF imesema kuwa Matata Ponyo anashutumiwa kuhusika na ubadilifu wa mali za umma milioni 208 dola za Marekani. Mengi zaidi naye mwenzangu Baomesa Di Francois ndani ya studio za Radio Kivu.
Wakati wa kikao cha bunge la kitaifa Alhamisi ya wiki tunayo kilicholenga kujadili mswada wa sheria ya fedha ya mwaka 2025, waziri mkuu huyo wa zamani Matata Ponyo Mapon alikanusha madai ya mbunge mwenzake kumtuhumu katika suala la ubadilifu wa mali za umma. Mapon alisema, mwenzetu amegusia swala la wakati nipo waziri mkuu. Ningependa kumkumbusha kuwa tunafuatwa kitaifa na hata kimataifa. Alisema ni pesa zilizoibiwa, hiyo ni hatari. Ni lazima tuwe na pima maneno yetu wakati wa mijadala kama hii, amesema Matata Ponyo Mapon. Hivyo ameongeza kuwa yeye ndiye waziri mkuu pekee hadi sasa ambaye aliwahi kumwandikia inspekta mkuu husika na fedha kuomba ufanyike uchunguzi wa usimamizi wake kwenye wadhifa wa waziri mkuu. Aidha, alikanusha swala la kutaja kuwa anahusika na ubadilifu wa mali za umma kufuatia kesi ya Bukanga Lonzo ambayo ilitangazwa pote kwenye ngazi mbalimbali za vyombo vya sheria, kwani kwa mujibu wake ilikuwa kesi ya kisiasa. Kisha kauli hiyo, inspekta mkuu wa fedha nchini DRC Jules Alingete alijibu kupitia mtandao wake wa X akisema, nilifuata kwa mshangao matamshi ya Mheshimiwa Matata Ponyo ya kutaja kuwa hajawahi kuhusishwa kwenye swala la ubadilifu wa mali za umma katika kazi yake aliyoitenda kama waziri mkuu wa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nachukua fursa hii kumkumbusha kuwa kwa mujibu wa ripoti ya IGF anashutumiwa kuhusika na ubadilifu wa mali ya umma wa dola milioni 208 za Marekani, aliandika Jules Alingete. Kwa ukumbusho ni kwamba shutuma zinazomwelekea waziri mkuu wa zamani Matata Ponyo Mapon, mfanyabiashara wa Afrika Kusini Global na kiongozi wa zamani wa Benki ya Kongo Deogracias Mutombo zinahusu wizi wa pesa milioni 115 dola za Marekani pamoja na faida zingine za kifedha zisizostahili. Vivyo hivyo wanashutumiwa kushindwa kulipa dola milioni 89 zilizokuwa zimepangiliwa kwa ajili ya ujenzi wa soko kuu la mjini Kinshasa, makao makuu ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Asante sana mwenzangu Baomesa Di Francois. Naona kesi hiyo inamkabili sana aliyekuwa waziri mkuu wa zamani Matata Ponyo Mapon.
Bila shaka na sheria inaendelea kufuatilia. Unajua kwamba uchunguzi mara zote unakuwa ukichukua muda mwingi.
Asante msikilizaji, tujielekeze huko Burundi kwenye habari za kimataifa ambako baadhi ya vyama vya kisiasa nchini Burundi vimedai kuwepo kwa ukiukwaji wa haki za kibinadamu baada ya wananchi kukosa haki ya msingi kufuatia kuto kujiandikisha katika daftari la kudumu la kupiga kura. Radio Kivu Burundi tunajiunga na mwenzetu Bukuru Elias Danieli kwa ripoti kamili.
Hakuna sheria inayowaruhusu viongozi kuwanyima haki wananchi ya kupata vitu wanavyovihitaji kutokana na kutojiandikisha ili waruhusiwe kushiriki katika uchaguzi, kama inavyosemwa na kiongozi wa chama cha CDP Anicet Niyonkuru.
Batera ubwoba ngo bategerezwa kwiyandikisha.
Kuwatishia watu kuwa wanapaswa kujiandikisha kwa nguvu, nadhani viongozi wanapaswa kuviacha mara moja.
Ivyo bintu vyo gutera ubwoba abanyagihugu, nibaza yuko abajejwe intwaro Bobihagarika.
Wajaribu kuwaelewesha wananchi bila kuwawekea adhabu za kutoingia sokoni, kutibiwa au kupata nyaraka mbalimbali.
Ico amategeko atakurekurira, iyo utwara abandi, iyo utwara Abarundi, utegerezwa kucubahiriza, ukarondera iyindi nzira ubabwiramwo buke buke yuko ari ku neza yabo.
Vitendo hivyo vinavyofanywa na viongozi ni kinyume cha sheria. Ukiwa kiongozi unapaswa kujua ni njia ipi utaitumia katika kuwahimiza watu ili wajue kuwa ni faida yao wenyewe, na hakuna sheria inayowapokonya haki watu kwa sababu ya kutojiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura.
Uburenganzira ari abasitanteri canke abashefu de zone bo ku mitumba babwaka abantu, ariko nta tegeko na rimwe ribaha ubwo burenganzira bwo kwaka uburenganzira abanyagihugu kubera batiyandikishije.
Kwa upande wa chama cha kisiasa cha Sahwanya Frodebu kinasema kuwa kuwahimiza raia ndiyo njia muhimu, huku kikisema kuwa kuwalazimisha wananchi kujiandikisha kwa nguvu katika daftari ya kudumu la wapiga kura ni unyanyasaji na ukiukwaji wa haki za binadamu.
Ubona ko ari agahotoro kaje kiyongera ku bundi buhotoro bw'uburenganzira bwa bwari buhasanzwe.
Huo ni unyanyasaji ambao umeongezeka kwa uliokuwepo.
Iryo ni iterabwoba.
Katiba ya nchi na sheria ya uchaguzi, hakuna sehemu iliyoandikwa kuwa mtu atachagua kwa nguvu.
Amabanga leta ijejwe ni ugukingira uburenganzira bwa
Hiyo sasa ni kama kuwatishia watu na ni kosa kubwa, maana serikali kazi yake ni kulinda haki za binadamu.
ubundi leta guhimiriza ni ukwama yashize imbere akamaro k'amatora, akamaro k'ubwo burenganzira.
Nikiripoti kwa niaba ya Redio Kivu Baraka kutoka nchini Burundi, Bukuru Elias Danieli.
Ni kushukuru sana mwenzetu wa huko Burundi Bukuru Elias Daniel kwa ripoti yako hiyo. Msikilizaji, kilichokuwa na mwanzo lazima kiwe na mwisho. Bila shaka ni hapo ndipo tumefika mwisho wa uchambuzi wa habari zetu siku ya leo. Shukrani kwa wewe ulionitegea sikio mwanzo hadi mwisho wa uchambuzi wa habari. Vile vile nishukuru job nzima la waandishi wa habari wa Radio Kivu waliojumuika kwa ajili ya kuandaa uchambuzi wa habari. Nimshukuru rubani wangu ambaye ni Jean Ekala Jaden. Vile vile nimshukuru Nikodem Kashindi ambaye ni mhariri mkuu. Safari Almasi Lemetinoire ndiye alikuwa mchambuzi wako wa siku ya leo. Sina la ziada na kuaga nikisema bye bye.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.